Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba Thika United ndiyo timu ya 18 ambayo itashiriki ligi kuu ya soka nchini msimu ujao. Timu hiyo imetetea hadhi yake baada ya kuambulia sare ya kutofungana na Ushuru FC kwenye mechi ya mkondo wa pili ya kung'ang'ania nafasi ya KPL iliyochezwa uwanjani Narok hapo jana. Thika wamejihakikishia ushindi wa jumla wa mabao 2-1 baada ya matokeo ya mkondo wa kwanza siku ya Alhamisi. Na tuwasikilize wakufunzi wote wawili. Ken Kenyatta amezungumzia nafasi ilikuwa karibu lakini wakaikosa, lakini kwanza tumsikilize mkufunzi Nicholas Muyoti wa Thika United.
Kwa kweli hii ni mara ya kwanza yangu nimeponea kwa relegation kwa sababu hii timu nilichukua ikiwa katikati ya msimu, na kwa kweli vijana wametia bidii mpaka ikafika hapa. Nilikuwa nawaambia leo kama ingekuwa mbaya tungekuwa tushashuka, lakini nimefanya bidii mpaka tumefika hapa kwa playoff na tumeweza kutoboa. Kwa kweli ni maandalizi. Unaona kwa sasa yenyewe hata katika hizi mechi za playoff hatukuwa tumejiandaa vizuri, lakini vijana walikuwa na moyo, hata tulipowaita kutoka manyumbani walikuja na hiyo roho, tukiendelea nayo msimu unaokuja tuko tayari.
Nafikiri game imekataa. Unajua Thika United walikuja na mentality ya kudefend na walikuwa wanataka draw, of which the first game nili lose 2-1, of which ninge draw ingekuwa better, tungeenda labda penalties. But now it happens in a game of football for us to lose. It is normal. Sasa tumeanguka step mbili nyuma, tutaenda tuamuke tukanyage step nne mbele. So ina happen, kila kitu inakuja at the right time. So it's the other time to remain in the league. Time yetu inakuja, tutapanda tu. We have to talk to them nicely so that they can understand a game of football. There's win, there's draw and lose. So we have fallen in one and we have lost now according to the points. They have 3 points, we have 1 point. So I think we have to plan for the next year NSL.
Na ni kauli ya Ken Kenyatta, mkufunzi wa klabu ya Ushuru FC. Wewe unaweza zungumziaje kuhusiana na Thika kutetea hadhi yao? Maanake walijua kwa baada ya kumaliza katika nafasi ya 16 baada ya kung'ang'ana mechi zote 38 kuwa walikuwa wanastahili kuwa katika ligi kuu ya KPL.
Ndio, ukiangalia tajriba ya NSL na tajriba ya KPL ni tofauti sana. Ndio nafikiri ndio resilience ambayo inaleta tofauti sana baina yao, baina ya Thika United na timu ya Ushuru. Lakini kwangu mimi nafikiri kwamba Ushuru ilikuwa na nafasi nzuri kuweza kupanda ligi. Ukiangalia jinsi ambavyo NSL ilipokuwa msimu uliopita, unapata kwamba upinzani mkubwa ulikuwa baina ya Vihiga United, Ushuru na KCB, lakini mwisho wa siku tena Ushuru imeambulia patupu. Lakini kikubwa nafikiri Ushuru hawako mentally prepared kisaikolojia kucheza mchuano huu wa playoff. Na nafikiri kwa tathmini yangu ni kusumbua wachezaji kucheza ile playoff, manake mwisho wa siku Thika United imebaki kisha haina sioni faida. Kwa hivyo kwa shirikisho nafikiri kwa kweli nafikiri wanastahili kusema tu basi, mwisho wa siku timu mbili zinashuka, timu mbili zinapanda. Mwisho wa siku ligi ikitamatika, umepigwa shoka kwenda nyumbani salama. Na utapata kwamba pia ni msimu wa sherehe ya Abula, na mechi ilipigwa jana tarehe 24. Kisaikolojia ikizingatiwa kuna baadhi ya wachezaji na hao wachezaji ni marafiki. Kuna baadhi ya wachezaji, kuna wengine ambao wanasherehekea, kuna wengine bado wanafanya mazoezi kujiandaa kutafuta tiketi ya kupanda ligi. Nafikiri ni changamoto kubwa sana kwa timu ambazo zinatafuta tiketi kama hiyo, lakini Muyoti naweza kumpongeza kufanya kazi nzuri, ikizingatiwa kwamba jinsi ambavyo wanasajili vijana pale Thika United, nafikiri wanastahili kusalia katika ligi ya taifa.
Tunazungumzia Thika United ambao msimu ujao bila shaka tutaiona kwenye ligi kuu ya soka nchini, lakini huenda ikawa jina limebadilishwa wakati huo, manake kulingana na ombi ambalo limetolewa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ni kwamba Thika United huenda ikabadilishwa jina kutoka Thika United hadi Mount Kenya Union Football Club ama FC. Hebu tumsikilize amefikia wapi na hatua hiyo.
We have qualified. We are going to sit down with management and also talk to Registrar of Societies and FKF officially. It can only be good for football. You know, I've seen in social media since we broke this news in Thika, some people saying, no, that is a tribal approach. No, it is not. And what we need are very strong Teams in this country with very strong captive support from whatever quarter it is, whether it is community or institutional. Now, Thika United, the future of Thika United is a community club, just like Gor Mahia is a community club, AFC Leopards, as opposed to institutional clubs like KCB and Bandari and all that. Of course, that does not mean that you're not going to work with corporates. We are working with Brookside, and Brookside has committed to supporting the club next year. But more importantly is that I have agreed with Brookside that we are going to expand even the corporate support base. So you're going to see a lot of interesting new logos on the shirt, because what we need is to have more corporate support, but also more community support, so that football can bring this country together.
Naam, ni kauli ambayo imezua hisia tofauti kutoka kwa mashabiki wa soka nchini Kenya, pia mashabiki kutoka maeneo ya Thika ambao wanaofuatilia Thika United. Inafungamana na swali nimekuuliza kwenye mitandao ya kijamii. Je, itakuwa ni sawa endapo Thika United utabadilisha jina kutoka Thika United hadi Mount Kenya Union FC? Nipatie maoni yako kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, @Voyo ama
Vincent Voyo.
@VincentVoyo, alama ya reli Zilizala Viwanjani. Nasi bila shaka tapitia baadhi ya maoni ninavyoendelea Zilizala Viwanjani. Voyo, unaona ni hatua ambayo itajenga Thika United ama itazidi kubomoa?
Nafikiri tunaweza kuangalia shilingi pande zote mbili. Kuna uwezekano ikabomoa, kuna uwezekano ikajenga. Nikiangalia Thika United jinsi ambavyo imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikipata wachezaji kutoka saa mashindano ya shule za upili, yani wachezaji chipukizi. Si timu ambayo imekuwa ikitegemea wachezaji ambao wamebobea, labda wenye ujuzi zaidi katika ligi ya taifa, ama kutoa wachezaji ambao wana tajriba zaidi kutoka mataifa nje. Kwa hivyo nafikiri kwamba iwapo hilo linaweza likabadilishwa, huenda ikawa basi wale wachezaji ambao wanatokea katika mashindano ya sekondari wasipate hizo nafasi kuingia katika klabu ile ya Thika United iwapo mpango huo wa kubadilisha jina utafaulu. Lakini sababu kuu ya kubadilisha jina hapa Abula ni sababu kuu ni ipi? Hilo ndo swala ambalo linafaa liingia katika vichwa vyetu, hasa wale ambao wanashikadau wa soka hapa nchini. Lakini mimi naweza nikapinga hatua hiyo. Nikasema hivi, Abula, inakuwaje mbona timu ya Mount Kenya Union isianzishwe upya? Tukawa tukashuhudia dabi ya Mount Kenya, Thika United icheze na Mount Kenya Union. Kwa mtazamo wangu, Thika United isalie Thika United, alafu kuwe na muundo wa timu ambao utajulikana kama, ama timu ambayo itajulikana kama Mount Kenya Union itakuwa bora zaidi.
Lakini pengine Kuria amekaa chini akaona kuanzisha timu kutoka Mount Kenya si rahisi. Kuanzisha timu kama zilivyoanzishwa kina Kariobangi Sharks na kuja kutamba na kuwa katika ligi kuu ya soka nchini inachukua mikakati, inachukua fedha na wakati pia mrefu kuja kuiona timu mpaka kuja kushamiri kucheza soka katika hali ya juu. Kwa hiyo pengine ni njia mkato.
Lakini sasa unajua inakuwa raha zaidi unapomlea mtoto kutoka chini, akija kuwa mkubwa utajivunia zaidi. Lakini ukishasema kwamba sasa Abula ndio mkubwa, sasa huyu ni wetu, haitakuwa na maana kubwa. Kwa hivyo hiyo mikakati ambayo anayezungumzia, amesema kwamba mashirika yanaweza kujitokeza kuweza kusapoti, inawezekana hii leo waweza wakasajili timu wakaipeleka division ya pili, division ya tatu ikapanda. Ni fedha tu ambazo zinahitajika, na kama fedha zipo sioni ugumu, manake kama fedha zipo wanaweza wakapata wachezaji, wanaweza wakapata wachezaji wazuri, manake watalipwa vizuri, wanaweza hata kuandikisha matokeo mazuri kwa sababu wale wachezaji watakuwa na motivation zaidi. Kwa hivyo sioni ugumu wa kuanzisha timu ya Mount Kenya Union FC, manake timu zimeanzishwa na tumeona timu ambazo zimeanzishwa zenye mikakati mizuri zikifanya vizuri Abula. Kwa hivyo swala la kusema ita take time, hapana. Sidhani hiyo ndio sababu. Nafikiri hapa ni kitu ambacho tunaonekana kama ownership. Wanataka waingize watu wengi katika ile mashua. Inaweza kuwa na faida kwa njia moja nyingine, lakini nafikiri Thika United isalia kwa Thika United, timu ambayo tumeizoea ikikuza wachezaji na timu ambayo tumeizoea ikitoa wachezaji kutoka mashindano ya sekondari, ni kama feeder team na inakuwa bora zaidi ikiwa vile.
Naam, nipatie maoni yako pia mtazamaji, unaweza jumuika nasi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuma arafa bila malipo kwa nambari 22155, ama unaweza jumuika nasi, tuma maoni yako ama ujumbe wako pia kwa Twitter pale, unaweza andika maoni yako @AbulaAhmed, @VincentVoyo, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Nachukua pumziko ya kwanza, lakini usiende mbali, tarejea na taarifa zaidi kwenye Zilizala Viwanjani.